Wiwa kuja kuwaona watoto hawa wenye uhitaji. Kama mzazi nimeona hii sikukuu nisile peke yangu, nije nile nao kwa namna kama hii ya kuwaletea mahitaji ya kwa ajili ya sikukuu. Mimi kama mama niliona si vizuri msimu huu wa sikukuu nikakaa nikafurahi labda na watoto wangu wa kuwazaa peke yake, lakini nikaona wapo watoto ambao mama zao hawapo, baba zao hawapo, wanahitaji msaada wetu sisi ambao tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nije nishiriki nao Pasaka kwa namna hii ambayo nimeweza kuifanya, na ninamshukuru Mungu nimefika na azma yangu imetimia ya kuja kuwaona hao watoto. Na ninafurahi nimekuta ni watoto wachangamfu, wamenipokea vizuri, pamoja na masista ambao ni walezi wao wamenipokea vizuri sana. Ni watoto wenye afya njema, ni watoto ambao wako bright, yani ni watoto wazuri sana. Hilo limenifariji sana. Lakini mbali na kuja kuwaona hao watoto, kuna vitu nimejifunza. Hii taasisi inafanya vitu vingi zaidi ya ambavyo tulikuwa tunafikiria. Kwanza kuna miradi ambao tumepita tumeangalia, kuna mradi wa ng'ombe ambao ule mradi wa ng'ombe ni una manufaa kwa watoto hawa, lakini kama nawiwa kusema kama wadau watapatikana wa kuweza kuongeza ule mradi kwa ajili ya kipato, pia watoto waweze taasisi hii iweze kuzalisha pesa kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wadau wengine watakaojaliwa kuweza kuongeza idadi ya ng'ombe pale, kwa sababu kwa sasa hivi maziwa yanayozalishwa pale ni kwa ajili ya chakula tu, yanatosha watoto kwa ajili ya chakula, lakini kama mradi ungeongezwa, manake wangepata na maziwa mengine wangeuza nje ya hapa wakajipatia kipato kwa ajili ya kuhudumia watoto. Lakini tumeenda kwenye mradi wa shambani kule. Kule pia tumepata somo kubwa. Kuna mazao mbalimbali, mazao ya mboga mboga, lakini na mazao ya kuweza, mazao ya matunda. Yale matunda yanatumika kwa ajili ya watoto, lakini yanaweza, mradi ukiongezwa, yanaweza yakasaidia pia kuongeza uchumi wa hii taasisi. Kwa hiyo napo naomba rai kwa wadau ambao wataweza kujitolea kununua mashamba kwa ajili ya kujitolea kwa watoto, ili yale mashamba yaweze kupandwa miti ya maparachichi. Yale maparachichi yatatumika kwa ajili ya chakula kwa watoto, lakini yatatumika kwa ajili ya kujijenga kiuchumi kwenye hii taasisi, waweze kuuza, wapate kipato kwa ajili ya kuendelea kuwalisha watoto wetu ambao wako hapa na ni wahitaji. Lakini tumekutana na dokta ambaye ametupa somo zuri. Huyu daktari yuko hapa kwa ajili ya kusaidia hiki kituo, lakini ni mtaalamu wa mambo ya mifugo na kilimo. Tumepata somo. Kwa hiyo hii ziara mimi nilitegemea nitakuja kukutana na watoto tu, lakini nimekuja kukutana na somo lingine kubwa kwenye masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo ninaalika watu mbalimbali waweze kufika kwenye hiki kituo, pamoja na kwamba watakuja kuwaona hao watoto, lakini pia watanufaika na mambo mengine. Kuna elimu inatolewa hapa kwa daktari, daktari wa mifugo na kilimo. Ana elimu nzuri sana na tunaweza tukapata mapinduzi ya kiuchumi kutokea hapa. Kwa ni kituo kizuri na ninaalika watu wengine waweze kujitolea, waje waone watoto. Watoto wana uhitaji, kuna watoto wa siku moja, kuna watoto wa masaa, kuna watoto wa miaka 2, 3 mpaka 5, na wengine wako hapa zaidi ya miaka 5 ambao wako shule za misingi. Kwa hiyo